Kuongea lugha. Mitume waliongea lugha mbalimbali kuliwawezesha, ndani ya mabano ni alama ya mitume, kutoa ushuhuda wao kwa mataifa yote. Nukta. Ni alama kwamba kazi ya kanisa likisaidiwa na Roho mkato ni kutangaza injili kwa watu wote na kuwaunganisha katika ushirika mmoja. Nukta. Lugha zilidhihirisha wingi na utofauti wa watu. Nukta. Kanisa ni alama ya chombo cha umoja na ushirika wa watu pamoja na Mungu na kati yao. Nukta. Amina.
Amina.
Kuongea lugha. Lugha
Amina.
tunayosema sio lugha ya kusomea shuleni.
Amina.
Tunasema lugha Mungu aliyopatia wateule wake.
Amina.
Kunena kwa lugha. Tusome.
Kunena kwa lugha. Fungua semi. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Mkato. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Mkato. Kama Roho alivyowajalia kutamka. Funga semi. Nukta. Kunena kwa lugha ndani ya mabano kutoka Kiyunani. Mkato. Glossolalia. Mkato. Ilichukuliwa na Wakristo wa Agano Jipya kama ishara iliyotoka kwa Mungu. Mkato. Iliyoambatana na kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Nukta. Amina.
Amina.
Kunena kwa lugha.
Amina.
Walijazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Wakaanza kunena kwa lugha.
Amina.
Watu walishangaa.
Amina.
Amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Lugha hii hawakufundishwa.
Amina.
Ilikuwa ni alama ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Na katika maisha yako kama hujawahi nena kwa lugha,
Amina.
tutajuaje ishara ya Roho Mtakatifu?
Amina.
Roho Mtakatifu sio ngumi.
Amina.
Ina ishara yake inayodhibitisha kwamba huyu mtu Roho Mtakatifu amemshukia.
Amina.
Ina ishara yake ya kuonyesha kwamba amebatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Wewe ni mtumishi.
Amina.
Unaenda kufundisha baba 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 ya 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 ya.
Amina.
Hiyo sio lugha, hiyo ni lugha mtakatifu.
Amina.
Hiyo ni lugha ya kuzimu.
Amina.
Walinena kwa lugha sasa.
Amina.
Kama Roho alivyowajalia.
Amina.
Ana tusome Matendo ya Mitume 2:4.
Amina.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu mkato, wakaanza kusema kwa lugha nyingine mkato, kama Roho alivyowajalia kutamka. Nukta. Amen.
Amina.
Kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amina.
Sio kama walivyofundishwa, kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amina.
Kwa nini tumchezee Roho Mtakatifu?
Amina.
Wengine wamefanya kazi za Yesu kama biashara, lakini Mungu sio mtu wa kuchezea.
Amina.
Mungu nyesha mvua paka kwa mchana.
Amina.
Mungu msaidia mchawi akaroga aendelee kuroga.
Amina.
Mungu msaidia mpaka mwizi akaibe.
Amina.
Lakini kuna siku yake itatimia.
Kanisa sema amina kubwa.
Na wamegeuza kanisa kama jalala mwa kuchezea.
Amina.
Wameshindwa kulima,
Amina.
wanatumia madawa juu wafanye mazingaombwe yao.
Amina.
Lakini kuna siku tu
Amina.
Mungu atawacheka.
Amina.
Unatakiwa kujua
Amina.
hii kazi ninayofanya naweza kuwa nayo miaka 40.
Amina.
Hii kazi ninayofanya ninaweza kuwa nayo miaka 50.
Amina.
Wapo watu Dar es Salaam walitamba.
Amina.
Wapo watu Kenya walitamba.
Ni kweli baba mzee wa Yesu.
Wapo watu pale Mbeya nilipokuwa nasalisha watu wakaibuka wengi sana nao majina, lakini siku hizi siwasikiaga tena.
Hawapo kabisa baba mzee wa Yesu.
Watu wanapenda kuiga.
Amina.
Uigaji una mwisho.
Amina.
Waumini wangu, jazweni Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Roho Mtakatifu ni kinga.
Oh yes.
Roho Mtakatifu hautarogwa.
Oh yes.
Roho Mtakatifu hautakuwaka masikini.
Oh yes.
Roho Mtakatifu hautakuwa mpweke.
Oh yes.
Hivi mnavyotangatanga kwenye ibada za watu wasiokuwa na Roho Mtakatifu, mnapitisha muda.
Amina.
Hata mitume walitangatanga.
Amina.
Wakati Yesu alipokufa walirudi kazini kwao kwa kwenda kukoroga pombe, kwenda kuvua samaki, kwenda kufanya nini. Lakini walipopokea Roho Mtakatifu, kazi zote zilikuwa mikononi mwao.
Amina.
Kwa nini msijaze Roho Mtakatifu mnajazwa mizimu?
Amina.
Kwa nini mnakuwa na nguvu za kimizimu?
Amina.
Kwa nini mna hofu ya maoga?
Amina.
Jazweni Roho Mtakatifu, Mungu embariki.
Amina.